Mungu anawambatanisha hivi, hawatawahi wachana hata useme nini.
Na hivi nikuulize, Cindy, swali linakuja kwako.
Yeah.
Na, ngoja niandike, kitabu iko wapi? Hii lazima niandike, ni muhimu. Nikuulize, kwa muda ambao umepatana na yeye sasa hivi, haujawahi kufeel kunyonga? Unajua pia kwa sababu kunyonga pia huwa kuna athiri ubongo, unatamani hata ukifanya mapenzi lakini unajisikia ukinyonga ndio unasikia poa zaidi.
Muulize, nikisikianga kunyonga na vuruta hiyo kitu anyiedho na kamua inasimama, sina kwa si kitu yake.
Je, unakamua nini?
Mi ni feel kunyonga nikiwa kwa bed na niko na yeye. Hey.
Eh?
Nakamua hiyo kitu hivi, nakamua nakamua nakamuanga.
Sijaikamua kitu. Tena inasimamaga peke yake.
Sio kukamua, sina kuvuruta na vuruta na kwa si saa zingine pia unaniguza mpaka ulale, si ndio?
Na inasimamaga peke yake kuona. Yeah. So, na si unajua inasimamaga peke yake.
Nakamua tena inaamka. But we at least
Kwani unaikamua kama juisi? Sio kwamba unaishikilia kama maziwa sipasuke kama mayai
kama naekelea matako yangu hivi, alafu inasimama
Eh?
nikifeel kunyonga eh.
Okay. Hiyo nimeandika. Eh.
Nikwambie hiyo kitu ni tamu kuliko kunyonga. Unasema nini BOSKAN?
Eh.
Wacha nikwambie, kunyonga unajua lazima uweke akili, ufeel kuna mtu karibu, but hiyo mtu hayuko, unamwona kwa simu, lakini mtu akikuguza hivi unaifeel immediately, very sweet.
Fungu. I know. Ndio.
I love it.
Chaka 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 chaka. Yo! Mambo ni mengi. Ehe. Ukiwa na biskuti na chai ndani ya nyumba. Na King Master pia hajai kukulalamikia labda amechoka, unajua?
No, saa zingine tulikuwa tunapigana hadi ananinyima. Unaona? So pia mimi akininyima siwezi nini na nyamaza tu Napiga.
Akikunyima sasa, akikunyima unasikiaje? Situation inakuwaje ndani ya nyumba?
Siku moja si ulinipost mpaka asubuhi. Ah, nilimnyima siku mbili, siku ya tatu nilijua bwanangu ananipenda. Aki nochunje tunda okodwa we tuno nochunje jowadu omaka maka tuno ne okawei he.
Ehe. Wada. Ehe.
Wasichana hajasikia, eh? Wasichana hajasikia.
Alikuwa amekwamilia matiti yangu hivi hatoki.
I
Eh, amenistalk.
I understand. So kwa hiyo ulimpa by force au ulimpa kwa kupenda kwako hiyo siku?
Mwanamke weakness, what is the weakness of a woman? Breast. If you touch like this, nipples. Ai, my Wee, hata kama hujaribu nakuambia.
Mama. Acheke cheke cheke. I know. Ay, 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 ay. Mambo ni mengi. We, ngoja niandike na hii pia. Aya. Na upande wako King Master,
Yeah.
na ukinyimwa unakuwa mwanaume wa design gani? Kwa mfano client wangu ameamua kwa hizo siku mbili ambazo alikunyima, ulikuwa umemfanyia kitu gani ambacho usikirudie baadaye ukanyimwa tena? Unajua safari hii lazima uongeze masikio, pua, tunakuza mtoto, unajua mimba lazima ikuzwe.
Na silikuwa tu hizo stori za simu ndio ilikuwa nasema.
Oh, so ulichange ya? Ulichange sim, nani sim card?
Ya niliweka kuna venye niliset nini yangu sasa hakuna mwenye ananitumia message, hakuna kitu yote. So
Oh, that's really good.
yeah.
Hiyo ni nzuri zaidi. Wow. We, na niuliza swali jingine ambalo nilikuwa nataka majibu yake, lakini sitotaja jina, najua nyinyi mtaelewa. Hivi yule aliweza kulipa ile nani ile, kwa sababu alisema atatuma kwa pamoja.
Ah, no, unajua client, unajua mtu akikwambia na kitu huwezi eka, unaelewa kenye nasema,
Eh,
Mimi dem, mimi dem.
ngoja, huwezi eka hivi
I know kwa akili
ni kupenda kwake,
exactly yeah.
so bado ijakuwa hivyo mpaka sasa hivi.
Mungu amfanyie wepesi. Mambo ni sitaki hata kuongea ili nisiharibu mambo, si unaelewa?
Yeah.
Okay.
Ndio maana nimekuambia kwa ufupi.
Kwa ufupi ya hapo ni sawa. Na Cindy, unaanza lini kwenda kliniki kuangalia? Unajua lazima uende mapema ili tujue namna itakavyokuwa.
Next week, before the end of the week, I don't want to add. Oh God.
Umejifunza siri siku hizi na wewe Cindy, siku hizi una siri?
Mtoto ni muhimu.
Ni kweli.
Eh.
I know. I know.
Mwambie guys, mi naenda kliniki hii siku. Mtaniona tu na kitabu na Linda Mama.
Cindy, umesoma kwa client, umesoma kwa lawyer wako. Unajua mimi ni msiri sana.
Yeah.
Bwanangu saa zingine ananifunzanga vitu zingine pia.
Ya, saa zingine tukifunga, unaona tukifunganga live saa zingine nakaga na yeye chini. Sahii ananisikia, at least nikikaa na yeye chini nimwambie kitu tuna
Mm.
Guys, na hii mimba yangu imependa bwanangu. Nataka tu nimnuse kila saa.
Wow. Amwa. Amwa. Amwa.
Nataka tu nimnuse yake.
Amwa.
Hebu-
Eh? Ala.
Mm. Ai, nini?
Ushe Cindy, ushe kumnyonya mtu macho? Ah, kuna raha yake pia. Ni kama mimi nakufundisha, mimi si ndo naelewa mambo yanavyoenda. Uje ujaribu umnyonye macho kidogo, mnyonyane macho kiujumla, utasikia raha. Sio kama ni unayavuta kidogo kidogo, ukimaliza hata kidogo unachukua hata ulimi.
Mpaka siku hizi sisikii kama mdomo yake
Penda basi.
inanukia chocolate.
Ala,
Wangu wa
hapana, sikia.
labda ni mapenzi ilinifanya. Mimi nilikuwa juu yako.
Eh, ina raha yake hiyo. Na hasa sasa mwanaume ndo akimfanyia mwanamke hivyo ndo
Hebu ongea na yeye awache kuninyima hizi.
anakunyima nini?
Si unajua kazi ya hizi.
Hey, vizuri. Kazi ya ndevu si unajua King Master. Mwanaume kuwa na ndevu sio mapambo. Si unaona sio mapambo, zina kazi yake maalumu na hiyo kazi lazima uifanye.
Si mapambo. Kuna wenye hebu promise watu hautaininyima ndevu.
Unajua it's okay babe, ngoja kwanza.
Niko na mimba yako, promise.
Unajua ndevu zangu ni kama steel wire.
Eh.
Hapana, hapana, hakuna ndevu ambazo ni steel wire. Ndevu kwa nyama ya utamu ina raha yake, inapepeta pepeta,
Ndio maana uko na hizi ndevu, kuna wanaume hawa.
ndio kazi yake. Hauoni mimi nimefuga ndevu za mbele tu za kuvurutika kama mbuzi.
Hiyo kitu nalilianga kila siku, bwanangu asikii.
Hmm?
Nitakunyima one week mpaka unia.
King Master, we uogopi kunaona mimi nimefuga ndevu kama za mbuzi? We uogopi? Kazi ya rimbo ndani, mpatie hiyo kitu.
Si mi I'm official wife. It's okay. So unasemanga hivi tukijifunika unandu.
Hey.
Wanda, surprise me.
Na babe, si mi najua venye unamwona haraka. I know what I do then.
Mm-mm. Baba,
I just alafu niseme
Eh, funguka,
na bwana.
niseme
funguka, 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 usijali. Aya,
Ni pachi osebedo mathin ka sivi.
amekataa. Amekataa.
Huyu akili yake ishakuwa ndogo kama
No, sio. Amekataa hiyo.
Ah, si nimesikia namna akitaka kumwaga anavyojikunja kama samaki.
Eh, nataka kuambia wewe unaangalianga guy
Nimesikia. Sina kuambia si nimekuambia mimi ni Mjaluo, nasikia na natumia na jicho la kumani na kuona mambo. Nasikia unajikunja kama samaki, itafikiri unakata roho, utamu kama utamu. Eh, Mambo ni mengi.
Aterniga. Aterni katinga sechego.
Ya huwa anatetemeka sana by the way.
Nasikia unatetemeka, unakuwa kama vibrator. Arr, ja, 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 arr, ja, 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 ja. Shh. Baby, baby nakam. Baby nakam.
Anasemanga king, king, king ni uwe, king ni uwe.
Ah, ah.
Eh,
Ala, ndo unavoliaga tena.
yeah.
Kingi akuue. Akina nani? Ni nani amenileta live usiku huu jamani? Mbona sikuta
Mm.
Majirani, mambo ni mengi hapa. Na nywele zake zimekuwa kama za Waarabu. What's happened?
Ni nini mbaya na nywele yako by the way inakuanga kama ya Mwarabu hivi?
No, nywele yangu inakuwa still hivyo.
Tueleze.
Unaweza ziweka, nataka ujitengeneze, nataka nikuone ukiwa handsome. Tengeneza hii nywele.
Sasa mimi niko na answer by the end of the day.
Ah, ah, I want your hair. Mtoto anataka nywele ikuwe supu.
So nataka nifanye aje?
Lakini hebu tengeneza, weka chemical.
What? Chemical gani?
Kodi.
Ukae kama Moria hivi. Mm.
Aje?
Ah, lakini kwa kuwa bado si na zile biashara akianza kuzifanya vizuri, sio nywele zinakuwa zitakikani sana. Unaelewa sometimes au anavaa ile kitu kwa kichwa.
Yeah. But nitatengeneza tu. But
But siku hizi King Master unafanana na Cindy. Unajua watu wakiishi pamoja mara kwa mara, mkishazoeana mnafanana. Angalia macho yako ni kama ya Cindy the same time, sielewi.
Alafu hizi sitaki zikuwe mkubwa. Nataka tu ndogo hiyo. Kama za Nigeria. Usiwache zimee zikae kama
Lakini Cindy hapa, ule ex wako wa zamani ule, si anajisikia vibaya akiona mambo kama haya?
huyo tulishaachana.
Hata kwa anajisikia vibaya sana, amepoteza dhahabu.
Huyu ni type yangu, yule hakuanga type yangu juu alikuwa ananificha kama bangi juu, but this one, yani bwanangu ananipenda, yani whatever I want is supporting. Yani bwanangu ananipenda, I'll help your daughter.
Sure.
Hata nikipata kidogo nitanunua unga hata kama sina.
Anajitahidi.
Eh,
Kuteleza sio kuanguka, si unajua Cindy?
yeah.
Na hakuna mtu ambaye yuko perfect katika haya maisha. Broki ni wa kwako, wewe ndio unajua mmekula nini, mmelala vipi, mnaamka vipi. As long as Mungu yuko, imani ya mtu ndio inamponya, unaelewa?
yeah.
Mambo ni mengi. Na wale wanawake wa majuu walikuwa wanakufuatafuta vipi tena? Siku hizi kimewaramba.
Wamenyamaza. Alafu kuna best yangu ananiambia ati you don't deserve king. See, I know you are watching me with Suto. Now I'm pregnant.
Ni nani huyo?
Mom.
Huyo rafiki yako ni nani huyo?
Na mamangu ananiuliza umekuwa pregnant haraka aje?
Umemwambia?
Eh.
Hebu niambie nikuchezee wimbo wa congratulation kidogo wa kuenjoy kitu, kwa sababu mimi haiwezekani. Ni nyimbo gani unapenda?
Ona amefanya Mungu.
Mungu amefanya.
Mm.
Mungu amefanya kwa kweli, si rahisi. Sio rahisi hata kidogo. Iye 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 amefanya Mungu. Ona mimba imeingia. King Master, King. Enjoy Cindy. Amefanya Mungu. Amefanya. Ona. Amefanya. Iye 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 iye. Amefanya. Aririrí. Hapo. Ona. Amefanya Mungu. Oh. Gift.
Hizo zinakuja Cindy, zinakuja. Mungu amefanya. Yeah. Wamekutumia vizuri
Nina jambo, nina jambo, ninatamani niseme.
hapo.
Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Funika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba
Busu yeye, busu yeye. Amwa.
Umenikumbuka mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Ala, hapo sasa. Ona amefanya, ona amefanya. Hapo sasa. Yeah. Amefanya,
Amefanya Mungu.
Mungu anakupenda zaidi client. Mungu alikukutanisha na watu wengi, lakini katika hao watu wengi walikuwa hawana faida na wewe. Mungu amekuletea wa saizi yako unayefanana na yeye. Haijalishi ni masikini, haijalishi ni tajiri, kile walichokupa Mungu ndo hicho hicho. Mungu atakulea wewe. Mungu amekupatia amekupatieni uwezo wa kubeba mimba kwa sababu anajua namna atakavyoelea hiyo mtoto. Haijalishi huko nje wanaongea vipi kuhusu mahusiano yenu, as long as mnapata furaha, as long as nyinyi kwa nyinyi mnalala mnaamka, wacha waongee, wacha waseme, Mungu ndo ametenda. DJ Wotowoto
Amenipendelea. Yesu amenipendelea.
Amenipendelea. Yesu amenipendelea.
hapo tame tame ongo nina meta meta ongo nina meta. Na always ukumbuke nikijaga hapo huwa nakuja na baraka tele tele wa tele wa tele client. Hey. Amefanya. Haya, Cindy, nataka Cindy, client wangu, nataka umwambie King Master maneno matatu ambayo hujawahi kumwambia. Leo ni kama surprise kwake kumwambia maneno matatu mazuri ambayo hujawahi kumwambia.
Okay. King Master,
Ongeza sauti kidogo tafadhali.
King Master, King Master.
Oh.
Yeah.
I am so happy to have you in my life.
Wachana WhatsApp, focus na yeye huyo hapo.
I am so happy to have you.
Sauti kidogo tafadhali, sauti yenu iko chini.
Hata kama wewe ni maskini, I will love you forever. And I know God will lift you. Na leo nimeota umenipea pesa nyingi, 1,000 1,000. Meaning God has a plan for two of us.
I love you so much. Until death, I will never compare you with another man in my life.
Hizo ndo baraka za Mungu. Nakuambia nikikanyaga mahali lazima nije na mtazame Cindy kwa macho mazuri, kwa macho jicho la kumani naweka pembeni. Nataka umwambie maneno matatu ambayo haujawahi kumwambia siku zote hizi ambazo mmeishi. Leo iwe kama ni siku special kwake. Funguka yako yote, chukua maiki. Dina, twende nalo. Chukua maiki, chukua maiki. Ehe.
Haya, you know,
Sauti juu kidogo tafadhali.
the day I met you, I was having too much feelings for you.
Sauti yenu iko chini, majirani hawasikii tafadhali. Tuko romantic najua, tuko emotional tunajua. Ongezeni sauti kidogo tafadhali. Thank you.
Nitaongea lugha ya kimombo kidogo.
Twende nalo.
Look at my eyes and tell me.
Yes.
The first day I met you, I was having so much feelings towards you. Even that day, I didn't even want to leave you to go away from me or you go back from home. I was just praying so that we can be together, so that you see who I am, you in your own. That's where love started.
Mabusu kidogo. Busu. Mwah. Japo sauti umetubania, sauti hatujasikia vizuri, ulikuwa unajiogopa, lakini moyo wako na macho yako yanaongea.
Naweza rudia tena kama hamjasikia.
Yana rudia tena tafadhali.
Maneno moja.
Nimesema maneno I met you. My feeling was towards you. And that day, I didn't even want to leave you to go away from me because I was eyes
The same day. So that's me. And I will never even tell you that. And the mission was to stay with you forever. That was my mission.
I love you, my husband.
Love you more, my wife.
You have made me the proud woman in the world.
Thank you so
You made me that women need to be loved. I love you from the moon. I love you so much.
Mwah.
Nina jambo, ninatamani niseme, jamani, nina.
Asante DJ, asante kidogo. Asante client kwa maneno yako mazuri kumwambia mpenzi wako, baba wa watoto wako na mpenzi wako ambaye ni mama wa watoto wako.
And I want to tell him one thing.
Mungu funguka. Ehe.
Honey,
Yeah.
I am so sorry for my treating you. It wasn't intentional.
Mpige magoti kidogo apate heshima kama mwanaume, umwambie honey, my darling, my baby, my carpet, my abujubuju, my kiazi, my githeri, my papanati papanati poporochi paparachikachachi, nimekuja kwako kwa ajili ya kuomba samahani. Thank you. Funguka yote.
I'm sorry for my treating you. It wasn't intentional. It was pregnancy that was doing me like that. I am sorry. Find a place on your heart and forgive me.
I might treat you because I love you so much. Because I want to have you alone. I don't want to share you with any woman. I am very jealous woman. And if I love, I love. Please, find a place in your heart and forgive me.
Haitoshi King Master kumwambia okay, funguka pia mwambie kuwa mwanaume mweleze kila kitu, kwa sababu ameongea maneno kama 20. Ukimjibu okay ni sawasawa, umemwangusha. So funguka pia na wewe kuwa muwazi kwake sasa.
Okay, it's okay. Me, I've forgiven you, but even if I don't have something, just talk to me normally. I just respect me. When something is happening, don't take advice of some people. Because,
Wanasema sauti yako iko chini.
Yeah.
okay, I'm saying when something is happening on our ground, on our house, don't tell these people that this thing is happening. One, two, three. Let us solve it. If I didn't forgive you, I was not even want to be here, but I forgiven you long, long time ago because I knew we have something together now and we will have something in touch until the end of life. So I've forgiven you and I love you so much. And you make me, I leave whatever I was doing, I leave everything I was doing, I leave whatever I was planning so that I can be with you forever and ever. And more things are coming, more blessings are coming. That's what I can tell you. And then what I want to say, the other day I went to church, they prayed for me. Everything is coming. Just humble time.
And usiogope kunifanyia sawa. Si ulinihurumia jana mpaka huku mwaga. Ati niko na mimba. Hii ball bado ni kidogo. Gonga kitu.
Ugonge kitu, uongeze masikio, pua, macho, kwa sababu mtoto
No,
Gonga.
anapoingia
client, the problem is, wacha umenisema, wacha niambie client.
funguka.
Mimi venye nilivyo, kuna style zingine nikianza na yeye inamshinda. Unaelewa?
Naelewa kama mwanaume
Inamshinda. Nikimwambia ageuze aweke hivi, nikiweka tu kidogo hivi inamshinda.
Atajitahidi pia, lazima ajitahidi,
Hiyo unajidanganya. Najidanganya ni uchungu.
Hakuna kenye unajidanganya, wacha kusema hivyo kwa sababu tukianzanga hivi unasemanga ni muache.
lakini no, lakini saa zingine King Master, saa zingine sikia kwanza nikupe siri.
Ananiambia
Saa zingine mwanamke ukiingiza hiyo kitu anakuambia anaumia, lakini wewe utasikia naumia, naumia, unamwambia niachie hapo, anasema hapana, ongeza. Ni utamu, wanakuwa wanasikia anasingizia anaumia. Wewe akikwambia anaumia, wewe unaongeza zaidi, kwa sababu angelikuwa hataki angekukwambia amechoka na kusukuma. So akikwambia naumia, naumia, hiyo ni utamu, wewe ongeza. Lazima tuongeze masikio na pua
Wacha nimuulize babe, nikikuwekea ile style utavumilia, si ndio?
Yes, nitavumilia.
hapo sasa.
Ah, ile ya ati ya nyuma.
Si unajua umesikia akisema hataki style gani?
E,
Ah, hiyo ya nyuma hapana, hiyo sitaki.
ah,
Mimi tena.
ya nyuma iko
Ichuoga nyaka lumbru na mi sijui lumbru ana nini mpaka Mara, mi sitaki.
Sema na Kiswahili client asikie.
anaingia mpaka Mombasa.
Eh, lumbru idwa chuo lumbru na ituchi.
Yaani inaenda njokolo njokolo mpaka Mombasa kutoka Ujaluoni. Mambo ni mengi majirani. Ay, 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 ay.
Yeah, forgive you.
Mbusa.
Na kesho uende unyoe unakaa vibaya.
Aya. King Master, kwa kuwa mama watoto ameamua kusema I'm so sorry for what happened, kwa kutreat vibaya na mambo mengine, kukupiga makofi, kufanyeje.
Yeah.
Amekueleza kwa undani zaidi kwamba ni mimba ilikuwa inamsumbua, lakini safari hii mimba imeamua kukaa sawa. Amekuomba kitu cha msingi sana, kitu cha maana. Amekuambia gonga hiyo kitu. Na ukumbuke King Master kwamba mwanamke akiwa na mimba huwa ana hamu zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo.
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi sisi wanaume ndo tunasababisha wanawake zetu wanaenda nje, kwa sababu mi naamini hakuna mwanamke malaya.
Mpaka mwanamke anaenda kufanya umalaya nje, tatizo kubwa inakuwa ni sisi wanaume, the way tunavyomtreat, the way unavyompelekesha kitandani kwenye maisha ya kawaida, anaamua kwenda kujiridhisha huko nje.
Yeah.
So make sure hizo engo zote umezishikilia kwa namna hata ukienda kazini au umetoka kidogo, Cindy anabaki kukuona kwenye glasi ya maji
Yeah.
kwa kukumiss. Unaelewa?
Naelewa.
Yes.
Sana sana.
We, mambo ni mengi.
Client.
Aya, client, sema unajisikiaje sasa hivi?
I feel like a woman. I feel, guys, I feel there is no future without past. You can judge me with my past, but Inene, Inene.
To focus.
Yeah, there is no future without past. Ah, Nora, thank you. You can have past, guys, dark past, but God has plan. I didn't know one day someone. I thank God for giving me my type.
Na marafiki zako wa karibu, usilie Cindy. Client, unanifanya mimi nalia, nasikia uchungu. Usilie client, usilie. I'm so sorry. Client, ukilia pia mimi mwenyewe nalia, itakuwaje?